Vile vile alafu Mheshimiwa Waziri wa Afya ataongoza viongozi wa dini. Haya, ngoja kwanza tuache utaratibu ukiwa unaendelea, alafu ili tutataja utaratibu unavyokwenda kwa viongozi wengine.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari, lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, tuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani nikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi. Unapo dalili nenda kituo cha afya,
DJ, wakati Mheshimiwa Rais akiwa anajiandaa tayari, lakini amekwisha saini ile hati ya ridhaa ya yeye kuweza kupata chanjo hiyo kama wengine ambavyo watakuwa nao watafanya. Kwa Mheshimiwa Rais tayari amekwisha saini fomu ile maalum ya ridhaa ya yeye kukubali kuweza kupata chanjo hiyo.
Ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Ukiona dalili kapime, mkiwa watu
Na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha pata chanjo yake, hivyo kama tulivyoweza kushuhudia, na anakabidhiwa cheti chake ambapo ameweza kupata chanjo hiyo. Na Mheshimiwa Rais anasema kwamba ukishachanjwa tayari maelezo yako yanaingia katika database duniani kwamba wewe umeshapata chanjo hiyo. Na sasa basi kaa hapo mbele ili tuweze kupata vyombo vya habari viweze kupata picha hiyo vizuri. Kwa tunaomba viongozi wengine tuweze kuketi katika maeneo yetu.
Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari, lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, tuna sababu ya kushikana.
Naam, Waziri Mkuu naye tayari ameshamsindikiza Mheshimiwa Rais na anarejea katika eneo hili ili tayari kabisa na yeye kuweza kupata chanjo yake. Na Mama Majaliwa naye vile vile anasogea ili naye aweze kuungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kuweza kupata chanjo hiyo.
Nenda kituo cha afya usipuuze, kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona mapema ujiuguze, mafua, kikohozi, homa kali, nenda kamwone daktari, kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize
Na sekondari. Usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana.
Naam, tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa naye ameshapata chanjo yake.
Wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa, wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushe
Jichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, tuna sababu ya kushikana.
Naam, Waziri Mkuu naye tayari ameshamsindikiza Mheshimiwa Rais na anarejea katika eneo hili ili tayari kabisa na yeye kuweza kupata chanjo yake. Na Mama Majaliwa naye vile vile anasogea ili naye aweze kuungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kuweza kupata chanjo hiyo.
Nenda kituo cha afya usipuuze, kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona mapema ujiuguze, mafua, kikohozi, homa kali, nenda kamwone daktari, kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana.
Naam, tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa naye ameshapata chanjo yake.
Wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa, wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushe Corona, Corona, jikinge, wakinge na wengine. Corona, Corona, inazuilika. Corona, tangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, unaombwa sasa uongoze viongozi wa dini katika sehemu yao ile ambayo imeandaliwa kule kwa kwanza zoezi lao la mwenza wake.
Yeah, kupuza ni kwenda makosa. Yeah, ni pengo wakisha kukosa. Yeah, distance angalau watu watatu. Yeah, kazi itaendelea vipi tukipoteza watu?
Mwanafunzi chini ya miaka 8 asivae barakoa. Kama una matatizo ya moyo usivae barakoa pia.
Naam, viongozi wa dini sasa tuweze kunyanyuka tuambatane na Waziri wa Afya katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya upataji chanjo, na nitaomba wenzangu wa vyombo vya habari baada ya kumaliza Waziri Mkuu mstaafu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa tutaelekeza kamera zetu na waziri wa mambo ya nje, lakini tutaelekeza kamera zetu sasa katika eneo lile la kule ambalo viongozi wa dini wanapata chanjo. Wakimalizika hao, tutaomba tuelekee kule sasa, wakati viongozi wengine wakiwa wanaendelea huku.
Changamoto ya kupumua, man, mambo za kushika pua ni sawa kupiga tizi huku umevaa barakoa.
Napanda daladala ikiwa na siti, kama imejaa nashuka, ndio staki kusimama, kwani vipi? Mbona konda unakurupuka? Barakoa navaa popote.